Yes, karibu kwenye ZTV Entertainment. Hapa ndipo tunakuletea habari moto moto za udaku wa mastaa, lakini pia mambo yote yanayotrend kwenye burudani. Leo bana, unajua ni nini? Tumekuletea story kale kuhusiana na Marioo pamoja na Diamond Platnumz. Kuna tetesi kuwa Marioo anajishusha ili kuwa karibu na msanii Diamond Platnumz. Je, hii ni kweli au ni maneno ya mtandaoni? Usibanduke, tunakupatia ukweli wote kuhusiana na mchongo mzima wa Marioo pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia akihusishwa na DC Mwijaku kuhusiana na mchongo mzima huo. Cha kufanya ni kimoja tu, ni kuwasha alama ya kengele ama kusubscribe ZTV Entertainment kwa ajili ya kupata mastori zaidi ya maudaku kutokea kwa mastaa mbalimbali kutokea hapa nchini Tanzania. Na ipo hivi kwamba Marioo anadaiwa kujihusisha ili kuwa karibu na Diamond Platnumz. Je, hii ni njia yake ya kutafuta nafasi kubwa kwenye muziki au ni maneno ya mtandaoni tu? ZTV tunakuletea taarifa zote bila kutia chumvi ama kupitisha chumvi kuhusiana na ishu nzima au mchongo mzima wa Diamond Platnumz akihusishwa na Marioo, lakini bila kumsahau Mwijaku kwenye ishu hii. Na tumsikie Ustazi Juma hapa akiwa anazungumzia kuhusiana na Marioo anajishusha kuwa karibu na Diamond Platnumz. Je, ni kweli? Msikilize sasa Ustazi Juma.
Marioo ni rafiki yake na Harmonize. Marioo ni rafiki yake na Harmonize tena sana, na wanaimba pamoja na mpaka wamfanya album. Lakini yeye kwenda kujiingiza kwenye kigari cha Dynamo anachotafuta ni kama sio unafiki, uzabazabihina. Atoe maneno ya huku alete huku, ya huku apeleke huku, ili mradi kuchonganisha tu. Harmonize inakwambia kuwa makini. Mtu anapokuwa na adui yako anajipenyeza penyeza mara huku mara huku, sio kwa sababu Marioo ni msanii mkubwa, hakuna anachokifuata kwa Dynamo. Leo Dynamo akisema kwamba Marioo umeenda kumuomba msaada uanze kukataa. Kitu gani sasa kinachokusumbua wewe mpaka uende kwa Dynamo? Eh? Kitu gani kinachomsumbua Marioo mpaka ahangaike aende kwa Dynamo? Yeye ni msanii mkubwa, alijitoa toka muda mrefu, alifanya vizuri na anajiamini kama ni mkubwa, na aliwahi kukataa kwamba Dynamo hakuwahi kumtaka kumsaada Dynamo. Anachokitafuta nini kama sio msaada? Ndio maana siku moja Mwijaku alisema Marioo ana muda mchache sana katika game, atapotea serious. Navyomuona tu hayuko. Unajua msanii lazima uwe ustick sehemu moja. Yaani uwe na msimamo. Na asiwe na Dynamo kwa kujificha ficha, maana alafu kwa nini awekwe nyuma ya gari? Kwa nini awekwe nyuma? Amekuwa mzigo. Kwa nini awekwe nyuma ya gari? Yaani watu wengine wanajishusha tu. Hebu angalia, maana mtu aliyekuwa ni wa thamani atawekwa mbele. Aliyekuwa amekaa mbele ni nani pale?